Nipatie nafasi. Kwa majina naitwa Kidero Jasuba. Mimi ni opposition leader hapo Bunge la Wananchi, na mimi niko one term. Na mimi wacha niwaambie kitu moja kitu kinafanyika hapo. Unaona watu wenye wanatetea Suluhu Hassan wote watu one term, watu wa two term, kwa sababu wana support William Samoei Ruto, wana support Suluhu Hassan. Kwanza acha niwaambie kitu moja. Nasikia watu wakisema ati Suluhu anafanya tunakula hapa Kenya. Yaani hapa Kenya tuendangi shamba, hatuendangi kazi. Si hapa Jacaranda si tuko na bahari na tuko na majani chai na tuko na mahindi huko Kitale. Watu wa Western wamelima sana na hapo ukienda kwa kina Ruto si watu wamelima majani chai mingi sana na mahindi. Alafu nakuja mtu mjinga anakuja anatudanganya hapa ati yule ati nani Suluhu anafanya tunakula. Mimi wacha nikuambie kitu moja. Wacha nikuambie kitu moja, engineer. Tanzania kitu wanatushinda nayo ni kitu moja, ni madera tu na Kiswahili mingi na majigambo mingi na hakuna kitu. Mimi nataka niwaambie wa Tanzania, huyo mama alijichagua mwenyewe, hakuna mwenye amesema ni president. Huyo ni mtu afaa akae kwa hiyo kiti. Mimi nataka niambie watu wa Tanzania, maandamano msikubali huyo mama apishwe, mfanye maandamano hadi akimbie mwenyewe. Na hapa kwa Kenya hapa akikuja namrudishe huko akae kwao. Wale wasanii wenye wana support, wale wasanii wana support Suluhu, hatutasikia ngoma zao. Nataka tuambie TV za radio zenye ziko hapa, ikuwe Citizen, ikuwe Ramogi, ikuwe gani, msiaipiga muziki wa Diamond, msiaipiga wimbo wa Zuchu, msiaipiga wimbo wa nani, sijui anaitwa Konde Boy, sijui Konde Boy. Huyu mwenye ameoa mama mzee kama yeye, kijana mwenye ako na 20 years na mtu ako na 40 years. Ushaona hapa msanii wa Kenya akioa mtu kama huyo? Konde Boy ameoa mtu wa 40 years na ako na 20 years, analala na shosho yake. Mimi nataka niambie Suluhu popote yako, Suluhu Hassan kila kitu alihijack, bwana si wake. Bwana pia alichukua bwana mwenye si wake. Kiti pia amekatia ya mkuu, ametumia mamlaka kwenda kuchukua bwana ya mtu. Sasa hii pia uongozi amechukua na nguvu. Mimi nataka niambie watu wa Tanzania, ni wakati wenyu, msikubali kudiktatiwa Tanzania. Unajua hizi country mbili, ukiangalia Kenya na uangalie Uganda na uangalie Tanzania, wama president wote ni same. Ukiangalia hapa kile William Samoei Ruto pia ametuchokoza na kutenga. Mimi nataka niwaulize hapa watu wa Jakarta, mnasema two term. Wewe engineer unasoma kazi ya engineer, uko na kazi? Engineer uko na kazi wewe? Wewe nywele zote. Nywele zote mwenye unasema ati mimi wacha niwaambie kitu moja. Mimi nilikuwa najua mwenye nilisikia ni mtu akiongea, mtu anasema sijui ati sijui ameita nini hapa nyuma. Kuna mtu alikuwa na si two term, alikuwa anaongea anasema sijui Terengenyi. Sisi tulikuwa tunajua Terengenyi ni mtu ngapi? Mtu mmoja, Raila Amolo Odinga. Ruto hawezi ita Terengenyi. Ruto na others. Huwezi kuimaanisha Ruto na Raila. Hata Raila kufe, hata spirit yake bado inajua huwezi kuimaanisha Raila na William Samoei Ruto. Na mimi nataka niwaambie leo, Raila hakutuacha kwa Ruto. Aliwacha kila mtu hapa Jacaranda. Wewe uliwacha hapo kwa mawe. Alafu unadanganya mtu kwa mimi Raila, mimi siku ya Raila alikuwa anakufa, nilisikia matokeo kama niko hapa kwa mawe. Hapa kwa gunia. Sikuambiwa na Raila hata nani watu wa mabei, yani waende kwa Ruto. Mimi sikuachwa hapo. Sisi Raila the order alisema kabla hajakufa, kabla hajaanza kugonjeka, Raila alisema mzuri, wacha tu support William Samoei Ruto hadi 22, hadi 2027. Hata jana Ruto Odinga alisema clear, kama una understand Kizungu, alisema mzuri, sisi tuna support William Samoei hadi 2022. Na mwanahabari akamuuliza, tulia, hadi 2027 akamuuliza na 2020, after 2027 akamwambia hiyo tutapanga baadaye, which means Ruto Odinga pia anajua William Samoei ni one term. Wewe mwenye unasema two term, wewe unasema two term, wewe unasema two term, hapo unatembelea kala kila siku. Huna nyumba kwenyu. Wewe mwenyewe hata kwenyu umemaliza 10 years hujaikanyaga kwenyu. Mama yako anauliza ulirogwa na nani? Kumbe William Samoei Ruto alikuroga. Si watu wa kwenyu.
Kwa sababu watu wa kwenye pia wanakuona venye umechanganyikiwa. Unasifu mtu mwenye yako hana future. Mimi kwanza hata niwaambie, wacha nimalize. Watu wananikasirisha kweli leo. Sikiza. Wacha niwaambie kitu moja. Sikiza, sikiza. Mimi nashangaa sana hapa Tanzania na Uganda. Ati kifo inatoka tu Uganda, nikitoka Tanzania inakuja kuua Raila Amolo Odinga. Bali huwa Mama Suluhu na huwa ule mwingine anaitwa sijui Museveni. Inaacha Raila, inaenda inaacha watu wajinga hao. Mimi nataka niwaambie kitu moja. Mungu kumbe upendi watu. Kama unapenda wa Tanzania ungeua huyo mama kwanza kufe. Ungeenda uwe watu wa Tanzania, wewe uende uwe watu wa Uganda. Nataka niwaambie kitu moja. Wacha niwaambie leo. Watu wa two term, siku moja mtanikumbuka. Mkibali William Samoei aingie kwa hii 2027 tena kuwe president. Utatembelea inawea moja hadi inaruku baki na mpira peke yako. Utatembea na inawea yenye imeraruka. Nakuambia utatembea na inawea moja kama mganga. Kama saa hii ulinunua inawea ya January, hujainunua ingine. Unaosha tena unavaa. Alafu unasema two term. Two term ni una future. Two term una kazi. Mimi nataka niwaambie sisi kama Wakenya 2027 William Samoei Ruto aweke tu yeye ndio Ruto, yeye ndio Salimi, sijui yeye ndio nani. Sisi 2027 tunasafirisha hapo vibaraka zote Wakenya nyumbani wote. Mimi nataka niambie jamii wa Jaluo, Raila alituacha kwa ODM, hakutuacha kwa Ruto. Alikuwa amesema tusaidie Ruto amalize kazi 2027, tufanye nini? Tuchague mtu mwingine. Wewe kama unasema two term, wewe enda huko peke yako kama Gladys Wanga, enda huko kama Opiyo Wandayi, enda huko kama peke yako, kwa sababu wewe ni Sangwenya, hakuna tunasaidia nao wa Kenya, unadua tumbo yako peke yako. Asante.